Furaha ya mzazi yeyote hutamani kuona mtoto wake anakuwa katika afya njema, na wataalamu wa afya husisitiza zaidi wazazi kuhudhuria kliniki kwa ajili ya kufuatilia makuzi ya watoto wao. AyoTV tumepata taarifa ya familia ya Joseph Kalenga na mkewe Vumilia Elisha, mwenyeji wa Kigoma. Makazi yao ni mtaa wa Makole jijini Dodoma. Familia yenye watoto wanne, kati ya hao wawili wana uzito mkubwa kiasi ambacho wazazi wamejitokeza kuomba msaada wa kupata huduma za matibabu.
Kiukweli kula wanakula, na usipokuwa makini wenyewe hawahitaji muda wa kupumzika kwenye swala la kula. Ilifikia hatua nikashindwa kumbeba na kumpeleka kliniki.
Katika mazungumzo tuliyoyafanya na mama mzazi wa watoto hao, amemtaja Imani Joseph mwenye umri wa miaka 6 kuwa ana uzito wa kilo zaidi ya 70, huku Gloria Joseph mwenye umri wa miaka 4 uzito wake ukitajwa kuwa ni kilo zaidi ya 50. Huu sio uzito wa kawaida.
Kuna wakati anakuja nyumbani analalamikia, mama, walikuwa wamenizunguka, wananizomea, mara wamenisukuma, mwingine anambonyeza, sijui anahisi ni kitu gani.
Karibu AyoTV ufuatilie simulizi ya watoto Imani pamoja na Gloria ambayo inawapa wakati mgumu kuhudhuria masomo yao kutokana na uzito huo.
Nina watoto wanne. Mtoto wa kwanza nilimpata 2010. Nilimzaa kawaida, kaendelea mpaka sasa hivi. Lakini pia mtoto wa pili nilimpata 2012, yupo anaendelea vizuri na ukuaji wake aliendelea vizuri mpaka sasa hivi. Na 2017 nilimpata Imani, nilimzaa na uzito wa kawaida kilo 3 kawaida, nilijifungua. Lakini baada ya kila mwezi akawa anaendelea kuongezeka uzito mpaka kufikia pale alipofikia. Lakini pia na Glory ambaye ni mtoto wangu wa nne pia nilimzaa kawaida na uzito hivyo hivyo wa kilo 3, lakini pia naye akaendelea kuongezeka uzito kila baada ya mwezi mpaka kufikia hapo naye pia alipofikia.
Mlifuatilia hospitali wakawaambia nini?
Nilifuatilia hospitali, walivyowapitisha kwenye vipimo wakaniambia kwamba hawana shida yoyote isipokuwa kwamba ni homoni za ukuaji huenda ndo zipo juu. Kwa hiyo zaidi sana walilonishauri kwamba nizingatie tu swala la dati kwenye chakula basi. Lakini nilijaribu kufanya hivyo lakini haikuleta matokeo yoyote. Waliendelea kuongezeka uzito pamoja na mwili. Ndio.
Ulivyokuwa unawapeleka kliniki kila baada ya mwezi mmoja, walikuwa wanabaini nini?
Hakuna chochote kilichokuwa kinabainika zaidi ya kuongezeka, kuniambia tu kwamba uzito ndo umeongezeka. Yeah.
Walishauri kliniki chakula cha kuwapatia baada ya kuona mabadiliko yanaenda kwa kasi?
Kliniki walichokiongea zaidi, kwa sababu kipindi hicho walikuwa bado wananyonya, waliniambia tu nipunguze kunyonyesha, siwanyonyeshe mara kwa mara. Chakula ni baada ya kwenda hospitali ndo wakawa wameniambia kuhusu swala la chakula kwamba ni wapunguzie chakula, lakini wakawa wameniambia na aina ya vyakula wanavyotakiwa kutumia. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kukua na kuongezeka, ikashindikana kabisa, wakawa hawawezi kukubali kula tena chakula walichokuwa wanakula, kwa sababu kwanza walikuwa hawashibi, hawatosheki.
Kwenye familia kuna historia ya watu wenye miili kama hii au ukuaji wa namna hii?
Hakuna. Japo wapo wanene, lakini sio unene wa design hii. Yeah.
Mwili wako na wa baba ukoje?
Baba sio mnene, ni kama wewe.
Kwa sasa huduma yao ya chakula ikoje na ulaji wao ukoje?
Kwa sasa wanakula. Na nilijaribu kufuatilia hilo hospitali, wakaniambia ni kwenye swala la kula huwezi kudhibiti kwa sababu mwili unaruhusu wenyewe kutaka kula hivyo wanavyokula. Yeah.
Ulaji wao, mpangilio wa kula kwa siku, wanakula kiasi gani?
Kwenye kukadiria hapo wanakula kiasi gani, sijakadiria wanakula kiasi gani, ila tu wanakula. Kiukweli kula wanakula. Na usipokuwa makini wenyewe hawahitaji muda wa kupumzika kwenye swala la kula. Yaani wanataka wale muda wote.
Nini hasa ambacho mpaka sasa hivi kinakusumbua kuhusiana na wao au kimekufanya mpaka utoke kuzungumza?
Mimi kwa sasa hivi ninachotamani na nilichokuwa natamani tangu hapo mwanzo, kwa sababu hali yao hii mimi kama mzazi inaniumiza, kwa sababu kuna vitu wanashindwa kufanya kama watoto wengine na wanakuwa wanatamani kufanya kama watoto wengine lakini wanashindwa. Kwa mfano kama Glory mpaka sasa hivi anaelekea miaka 5, lakini kutembea umbali mrefu bado hajaweza. Nimejaribu kumwandikisha shule lakini nimeshindwa kwa sababu hawezi kutembea umbali mrefu, nimeshindwa kumripotisha shule mpaka sasa hivi hajaenda kuripoti. Na inanibidi tena mwaka huu nimwache kumwangalizia labda atatembea vipi tena mwaka huu mpaka mwakani tena ili aendelee kusoma. Kwa mimi ninachotamani sana, nahitaji nijue kwanza sababu ya wenyewe kuongezeka uzito hivyo na kuwa hivi na mwili huu hapa. Ni kitu ambacho huwa natamani sana nijue kwamba ni hali ya kawaida au kuna shida ipo ndani yake. Ndio.
Ushawapeleka kupata vipimo hivi karibuni?
Hapana, kwa hivi karibuni sijawahi kuwapeleka.
Unaweza ukatukumbusha kidogo mara ya mwisho ulivyopeleka kupata vipimo, nini kilibainika?
Hakuna kilichobainika zaidi la ya kuniambia kwamba ni homoni kama vile tu walivyoniambia mwanzo. Homoni waliniambia labda homoni za ukuaji ndio zipo juu za kwao. Na ushauri walionipa ndio huo na niliufanyia kazi lakini haukuleta matokeo yoyote ya mabadiliko. Yeah.
Okay. Imani ana umri gani?
Imani ana miaka 6 anaenda 7.
Okay. Na uzito wake ni kiasi gani?
Imani mara mwisho nimempima alikuwa na uzito wa kilo 77.
77. Sasa. Na baada ya kumpima ilikuwa ni hospitali au kwenye mazingira tu ya kawaida?
Ni hapa tu wale wanaopitaga na vipimo mtaani wale. Yeah.
Okay. Kilo 77 kwa mtoto wa miaka 6-7 sio kawaida.
Natamani nipate vipimo ambavyo vitanifanya mimi niwe na amani kwanza, nijue kwamba huyu mtoto wangu ni ana shida, kwamba ni magonjwa, kwa sababu mtaani huko nakutana na taarifa nyingi. Si unajua mtaani kila mtu anaongea la kwake. Kuna mwingine anakuambia watoto wana labda moyo mpana, mara sijui wana shida gani. Kwa hiyo ile inanipa mimi wasiwasi. Kwa hiyo nitamani wapite kwenye vipimo ambavyo mimi vitaniridhisha kujua kwamba watoto wangu wako salama, hawana shida yoyote.
Glory amesema una miaka mingapi?
Anaenda kwenye 5 miaka sasa hivi.
Uzito wake?
Mara ya mwisho alikuwa na kilo 56.
Okay. Namna ya michezo yao umeshafuatilia jinsi wanavyocheza, wanacheza kama watoto wengine kawaida?
Huwa naona wanatamani wafanye vile wenzao wanafanya, lakini nahisi ni kutokana na uzito ndio maana wanashindwa. Kwa mfano kama Glory michezo yake mingi ni ya kukaa tu chini, kwa sababu kusimama kwa muda mrefu hawezi, kutembea kwa muda mrefu hawezi. Japo unamuona kabisa anatamani amfuate mwenzie, amemkimbilia kule labda kamwacha, anatamani naye akimbie lakini anashindwa. Yeah.
Okay. Kuna jambo ambalo linawavuruga kwa jamii inayowazunguka linakosesha amani?
Kwa mfano kama mazingira yetu hapa sisi tunaishi ni nyumba ya kupanga, afu kama unavyoona nyumba yetu ina vyumba vingi na ina watu wengi. Changamoto inakuja kama kwenye swala la ukitaka kuwaogesha. Maeneo kama haya kumpeleka mtoto kama bafuni sio sehemu salama. Itabidi umuogeshe labda mazingira kama haya, lakini inakuwa ni changamoto, wengine wanakuwa hawapendi.
Mnajishughulisha na shughuli gani, baba na mama?
Mimi ni ndo kama vile ulinikuta pale nakaanga samaki. Yeah.
Baba.
Baba yupo saluni anasuka. Mimi msaada ninaohitaji, nahitaji mtoto wangu kwanza apate namna ya kutibiwa. Kama ni apimwe, kama tulivyoongea, apate vipimo, nifahamu kwamba ana shida au hana shida. Lakini pia kama ana shida, apate tiba itakayomfanya akae sawa, kwa sababu hiyo imekuwa ni kiu yangu, yani ni kitu ambacho kinanisumbua sana. Natamani nipate msaada ili hata kama kuna vitu vingine ambavyo wanaweza kuvifanya wakiwa sawa, wameshakaa sawa, wavifanye kwa uhuru, kwa sababu kama Imani shuleni anapata changamoto nyingi sana. Kunafikia wakati labda ameruhusiwa na mwalimu, ndo kama hivi niko nyumbani sijamfuata, unakuta watoto wanamsukuma, watoto wenzake, mwingine anamshangaa, sio anaona kama kitu gani, kwa kile kitu kinamkosesha yeye amani. Kuna wakati anakuja nyumbani analalamikia, mama walikuwa wamenizunguka, wananizomea, mara wamenisukuma, mwingine anambonyeza, sijui anahisi ni kitu gani. Kwa hiyo kuna mazingira naye pia anapitia anakuwa hana amani nayo, na ni kutokana na namna jinsi alivyo.
Kwa siku huduma ya chakula inakuwaje?
Mimi huduma ya chakula hapa nyumbani kwa siku Jumla pamoja familia natumia tu shilingi 20,000. Ilivyozungumziwa kwamba nimeambiwa, japo sijaona, nilisikia tu jana baba aliplay kwenye simu mtandaoni kwamba wanakula kiasi cha kilo 5. Mimi kama mzazi siwezi kuruhusu watoto wawili wale kiasi cha kilo 5 jamani. Uwe ni wali, ugali, siwezi kuruhusu. Ndio maana mwanzo nimekuambia kweli kula wanakula, lakini hata kama wanakula hawawezi kufikia kiwango hicho hapo.
Kwa kiasi gani imewaumiza?
Ni kweli kila mtu mtaani anaongea la kwake. Kweli lazima nijisikie vibaya, najisikia vibaya, lakini ninahitaji nipate msaada. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi sitojali wanaongea nini, kwa sababu ninachojali sasa hivi mimi watoto wangu wapate msaada, wakae vizuri. Kwa sababu kila mmoja naamini ni mzazi. Ninavyoumia mimi huenda mwingine akiona anaumia. Basi naomba kwa namna vile kila mmoja atakavyoguswa anisaidie. Nahitaji msaada ili watoto wangu waendelee kukua vizuri, kwa sababu kama Glory sasa hivi amefikia hatua, kuna wakati anaweza akaamka akamwambia mama moyo unauma. Anashika kabisa kifuani, anaonyesha moyo unapokaa kabisa, anakuambia mama moyo unauma, na kweli unamuona kabisa mtoto hayuko sawa. Kwa hiyo nafikia wakati ninakuwa nina hofu sana sana. Kwa hiyo ninaomba msaada wanisaidie, ndio. Kwa mtu ambaye atahitaji kutusaidia, namba yangu ni 07 48 04 48 91.
Uko sawa?